Msafisha ndege alikuwa anafanya usafi kwenye chumba cha rubani. Mara akaona kitabu kilichoandikwa Jinsi ya kurusha ndege kwa wanaoanza toleo la kwanza. Akafungua ukurasa wa kwanza uliokuwa umeandikwa kuwasha injini, bonyeza kitufe chekundu. Akafanya hivyo na injini ya ndege ikawaka. Akafurahi na akafungua ukurasa uliofuata. Ili kuifanya ndege ianze kutembea, bonyeza kitufe cha buluu. Akafanya hivyo na ndege ikaanza kwenda kwa kasi ya ajabu. Akataka kupaa, hivyo akafungua ukurasa wa tatu uliokuwa ukisema, ili kuifanya ndege ipae, tafadhali bonyeza kitufe cha kijani. Akafanya hivyo na ndege ikaanza kupaa. Alipata furaha ya ajabu. Baada ya dakika 20 za kuwa angani, akawa ameridhika na akawa anataka kutua. Hivyo akaamua kwenda kwenye ukurasa wa nne. Na ukurasa wa nne ukawa unasema, ili uweze kujua jinsi ya kuifanya ndege itue, tafadhali nunua toleo la pili kwenye duka la vitabu lililoko karibu. Usijaribu kufanya lolote kabla ya kupata taarifa zilizokamilika. Nusu elimu au nusu maarifa sio tu kuwa ni hatari bali ni uharibifu. Neno moja linawatosha wenye hekima. Mungu aibariki siku yako ya leo ikawe siku ya baraka na mafanikio.